Naam, shukran sana na kujia moja kwa moja kutoka eneo la Kimana. Hapa ni Kajiado Kusini, ambapo leo tunazamia swala nzima la ugatuzi. Je, nini kimejiri kwenye serikali za ugatuzi? Wananchi wameridhika na huduma? Hebu tuwasikilize wananchi kutoka hapa Kimana.
Kama hapo awali hatungeweza kuwa na maendeleo kwa sababu mambo yote inatoka kule kwa serikali kuu, lakini sasa tangu kukuwe na ugatuzi watu wote wameweza kupata ama kuongelea kutoka chini, grassroots level, kuongelea maendeleo kutoka chini, kuongelea viongozi wao ambao wametoka chini, na resources zinatoka kule juu kuja pale chini, ambayo resources zina trickle down ili kufikia mwananchi wa kawaida sana.
Pengine kulikuwa na wakati ambaye watu walikuwa wanaandikwa kwa uchache, lakini kwa saa hii watu wameandikwa kwa wingi. Hiyo ni njia moja ambayo tumeiona ugatuzi inasogesha watu katika uongozi. Ya pili, katika maendeleo tumeona kwamba kulikuwa na gaps ya mbeleni ya kwamba maendeleo haingeweza kufanyika kila eneo vile ambaye saa hii ilivyoboreka. Kwa upande ya maji, boreholes nyingi zimetengenezwa kwa sababu ya hii ugatuzi.
Kama saa hii ukienda pale hospitali juu unakuta hakuna madawa, unatibiwa, unaandikiwa dawa kwa private, hakuna msaada mwingine. Tunafaa marekebisho ya madawa na hali ya maternity irekebishwe.
Sana sana tunapata services nowadays kwa county haraka sana. Kwa sababu kila kitu, unajua kitambo watu walikuwa wanaenda Nairobi na wanapata services kama wamama kujifungua kama Linda Mama. Hospitalini ukienda utapata leo mama hakuna kitu analipa kamwe, kama ako na Linda Mama atajifungua na aruhusiwe kwenda nyumbani.
Kweli sisi bado nasema kama watu na mkaazi wa hapa Kajiado County nasema bado tuko nyuma. Devolution haijatufikia kwa sana. Maana ukienda kwa hospitali zetu hali ni ile ile duni, hakuna dawa, hakuna nini. Hospitali ni vile vile, utapata darasa hata zimezeeka, hazina floor. Devolution sisi tunasema hapa Kimana tunasema, na kama mkazi wa Kajiado County devolution hakuna. Maana barabara ngapi ziko hapa Kajiado County zimejengwa na devolution?
Kama ulivyowasikia, hawa ni wakazi wa eneo hili wakitoa maoni yao ama mchango wao kuhusiana na swala nzima la ugatuzi. Wanasema kwamba angalau huduma zimewakaribia, ila wamesisitiza haja ya rasilimali kuongezwa ili waweze kupata huduma zaidi kutoka kwenye serikali ya kaunti. Kutoka hapa Kimana, Kajiado Kusini, mimi ni Robert Masai.
Na mtazamaji, kama unavyosikia kuna kauli ameweza kumalizia ambayo ni ya rasilimali kuweza kuongezwa. Nafikiri labda pengine hili nitaanza na daktari kwa sababu limezungumziwa sana hata katika maeneo yale, ni kwamba watu wanaona kwamba japo kuna utoaji wa rasilimali lakini kinachotumiwa ni kama kitaleta usawa. Kuna baadhi wanasema tuweze kutoa rasilimali tukizingatia ukubwa wa eneo. Kumbuka mjadala huo ulikuwepo wakati huo. Kuna baadhi wanasema tuzingatie idadi ya watu. Kwa sababu wanasema ukiangalia ukubwa wa eneo kuna maeneo ambayo ni kame lakini ni eneo kubwa litapata rasilimali. Kuna ukiangalia idadi kuna eneo ni kubwa ni kame na watu pia ni wachache, kwa pia litakuwa linaumia. Sasa hizi rasilimali nadhani usawa wake unapatikana vipi?
Rashid Abdallah, hiyo swali ni muhimu sana tena kwa sisi watu ambao wa kaskazini mashariki na kule kaskazini. Ukiangalia tangu tupate uhuru tulikuwa tumebaguliwa sana, maanake huko ilionekana ya kwamba ni pahali ambao mapato yote haiwezi kutoka kuja yani kusaidia serikali. Tena wakafata ile mlengo wa reli pale ilikuwa inapita, ndio ilikuwa inafanyisha kazi nyingi sana. Sasa tuangalie mraba wa Isiolo ama vile mraba wa Tana River. Sisi tuko 27,500. Tana River 37, 37,000 mraba. Mvua ikinyesha hawezi kufika huko siku tatu. Watu tunaomba polisi watupe helikopta twende tugawe chakula, maanake maji imeziba barabara zimekwenda hivyo. Sasa ukisema ya kwamba sisi pale tuko wachache ndio tupewe pesa chache, hiyo haitakuwa imefaa kutuunganisha na Kenya ingine. Watu wakitoka huko wanasema tunakwenda Kenya, unaona. Sasa Pesa nyingi ziweze kuwekwa katika hizi kaunti za asali ili waweze kufika. Tukishafika pale pamoja na kaunti zingine, ndio saa hiyo hata unaweza kuleta hizo sheria ya one man one shilling, tufike pamoja. Lakini saa hii ukianza tena kutunyang'anya ile kidogo ambazo tumepata, hatutaweza kufika. Tunataka kufika tuwe usawa na Wakenya wengine. Manake pale kwetu ukienda hakuna maji iko shida, hakuna barabara, shule wanasoma chini ya miti mpaka leo. Kunao ugatuzi umeanza kuboresha hizo mambo. Sasa ukianza kutuweka break pale, sisi hatuwezi kubali hiyo. Tunataka pesa tupewe mara mbili kuliko makaunti ingine, ili tuweze kuendelesha, tufike watu wa kama Kisumu ama Mombasa ama Nairobi, ili tuwe sawa, tujihisi ya kwamba hata sisi ni Wakenya ambao tumefaidika kama wengine, na tusahau zile mamiaka ambao tumekuwa tumebaguliwa kwa rasilimali na mambo za shule. Sisi kwetu saa hii hakuna walimu, manake wanaogopa saa hii kuna wale majangili Al-Shabaab wanaingia pale. Sasa walimu wengi wametoka. Sasa tunataka tuwasomeshe hawa watoto ambao wametoka hapa ili kesho wawe walimu wakae pale. Sio tunalete walimu kutoka nje alafu wanakaa siku chache wanaenda transfer. Sasa watoto wetu sasa nadhania mwaka 5 imepita, wengine hawana hata walimu.
Naam. Naam, ulikuwa gavana na mojawapo ya huduma ambazo zimeweza kugatuliwa, watu walifurahi wakati huo ni afya.
Naam.
Watu wakajua kwamba afya imewakaribia. Lakini kwa hivi sasa hisia ni mseto kwa madhila ambao wananchi wanapitia, kwa wanasema heri irudi kule kule katika serikali kuu. Wapi tunakosea? Mbona imefika mahali Mkenya huduma aliyotoa karibu haitaki, anataka kaitafute mbali?
No, asante, asante. Kwanza nitagusia kidogo alilosema ndugu yangu Abdi kwamba ugavi wa pesa, ile formula ambayo ilikuwa mwanzo ilikuwa inaangalia idadi ya watu na vile vile ukubwa wa county na tatu lile swala la marginalization. Kwangu mimi hakuna formula nzuri kama ile, manake lazima tujiulize kama ni Kenya lazima basi tuangalie masuala ya Kenya nzima, sio sehemu nyingine na sehemu nyingine ibaguliwe. Kwa hiyo kusema kwamba tuangazie mambo ya idadi ya wakazi peke yake itatuletea shida. Na vile vile wajua, wakati mwingine Mungu naye kuna mambo yake anapanga. Tuweza kusema pesa yote irundikwe mahali fulani, halafu baadaye patokee labda zile sehemu ambazo imetengwa, patokee kwamba labda hapo ndio kuna mafuta, hapo ndio kuna madini kama dhahabu ama na diamond.
Naam.
Sasa tutafanyaje? Na vile vile swala nzima la usalama. Tukitaka Kenya, I mean, kama ni jeshi, tunataka Wakenya wote wawe katika jeshi waweze kulinda Kenya nzima. Kwa hiyo vile vile kama ninavyosema ni kwamba katika ugavi wa pesa lazima tuangalie population ya watu, tuangalie ile kwa eneo na vile vile sense of marginalization. Swala la afya.
Manake ni donda ndugu sana.
Lakini ukiliangalia sana kilio huwa ni kikubwa wakati mishahara ya wafanyakazi imechelewa. Hapo ndio nasikia huwa kuna kilio kikubwa sana. Manake pesa zikichelewa kutoka central government, unakuta wafanyakazi wa afya pia hawalipwi kama wale wengine, lakini kwa vile wao wana sauti wanaweza kujitetea wakasema nafuu turudi katika serikali ya kitaifa. Na pia vile vile madawa yanakosekana. Manake kama mfano kuna wakati ilifika kwamba pesa za kaunti zinachelewa mpaka miezi mitatu. Sasa jamani, natarajia kwamba kaunti itanunua dawa na nini? Ya, ikiwa hakuna pesa, pesa haziji, hawawezi kununua madawa, hawawezi kulipa mishahara. Sasa wakati huo ndio nasikia hicho kilio kinakuwa kikubwa sana. Lakini ikifika mahali kwamba pesa zinatoka, mishahara inalipwa, madawa yananunuliwa, utakuta kwamba hicho kilio kitapungua.
Naam.
Alafu pia niongezee kitu kingine. Ukiangalia sasa picha iliyoko Kenya na ufananishe ya miaka 10 iliyopita, naweza kukwambia kama renal units karibu kila county iko na renal unit.
Naam.
Kitu kama CT scan zimetapakaa karibu kaunti zote. 2010 kitu kama renal units ilikuwa kwa provincial headquarters, CT scan zilikuwa kwa provincial headquarters, hivi sasa zimesambaa kila mahali.
Naam.
The first 5 years for example, mimi nikiwa ofisini tulifungua Additional 10 dispensaries na 15 maternity blocks kwa miaka 5 tu, na najua mpaka hivi sasa zimeongezeka.
Naam.
Yeah?
Utakuja kueleza kwa kirefu. Asante sana. Naweza kueleza matunda ya kugatuliwa kwa afya, lakini nitaka pia kuna magavana wameweza kuwa wakiwafuatilia, wataka wachangie pia wao moja kwa moja. Gavana wa Murang'a Bwana Irungu Kang'ata na pia vile vile wa Elgeyo Marakwet Bwana Wesley Rotich, ambao pia wamekuwa wakifuatilia na mwenzetu kule Brenda Wanga. Tupe nafasi na wazungumze kuhusiana na yale ambayo tunayazungumzia, tukija hapa tuweze kuchangia zaidi watakaokuwa wameyasema.
Naam, Rashid, tuko hapa na gavana wa Elgeyo Marakwet na gavana wa Murang'a. Labda tuanze na wewe gavana wa Elgeyo Marakwet. Je, huu ni mhula wako wa kwanza katika kiti hiki cha ugavana. Ni mambo gani ambayo umeyaona ama changamoto gani ambazo umeziona katika kazi yako ya ugavana?
Asante sana. Ningependa kuchukua fursa hii kwanza kusema kwamba ugatuzi, kama vile nimesema hapo awali, ni kwamba ugatuzi imekuwa wa baraka, imekuja na mambo mengi mazuri kwa Wakenya, na pia ina changamoto vile umeniuliza. Changamoto ya kwanza tangu niwe gavana ni kwamba kaunti yangu ni zile kaunti mojawapo ambazo zinapata pesa kidogo zaidi, ilhali unafaa kuwa na wafanyakazi sawa na wale wengine wale wanapewa pesa mara tatu mara nne ile mimi napata. Kwa sababu gani? Daktari kulipwa mshahara kaunti kama Nairobi ni bei sawa, mshahara ni ile ile unalipa Elgeyo Marakwet. Ukitaka directors, mawaziri yote kwa kaunti zote ni sawa. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kiwango ya pesa ya kulipa wafanyikazi ni sawa kwa kaunti zote, ilhali pesa yenye tunapewa ni tofauti. Kumaanisha sasa ule ana pesa mingi atapata pesa nyingi ya kufanya maendeleo. Sisi wale tuna kidogo tunapata pesa kidogo, na mtu anaweza sema akaona ya kwamba mimi natumia pesa mingi kulipa wafanyikazi na ule mwingine anatumia kidogo, ilhali ni pesa sawa ukitumia mambo ya percentage. So hiyo ni changamoto la kwanza. Changamoto la pili ni kwamba kaunti zile za zamani ambazo zilikuwa zimewachiliwa sana hawajafika kushikana. Ugatuzi ilikuwa ingewezekana iwe kwamba yale kaunti ziliachiliwa zipewe pesa nyingi zaidi kama yangu huko Elgeyo Marakwet, ili nije mbio nikakutane na zile kaunti zingine ambazo zilikuwa provincial headquarter, zile zilikuwa zimepata. Kwa mfano nitakwambia kama kaunti yangu hatujawahi kuwa na ile inaitwa sewerage company, sewerage lines. Hakuna town hata moja iko nayo. Inamaanisha kwamba itachukua muda mrefu sana mimi kushikana na wale wengine ambao walipata miaka ya 60, 70, 80 na 90. So hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunapitia kama counties. Changamoto nyingine ni kwamba hata na wale wafanyakazi tuko nao bado tuna shida, sababu tunaambiwa tusiandike watu sana, kwa sababu unabakisha pesa ya development, ilhali hauna madaktari ya kutosha, ilhali hauna maofisa wa kilimo, hauna maofisa wa kufunza watoto wa chekechea, hauna wale wa kiufundi, wale wa kufunza mashule za kiufundi, ile inaitwa vocational training centers. Hayo three services inahitajika sana ili kaunti zetu ziweze kunawiri kiuchumi. Lakini kwa sababu pia hiyo inahesabiwa kama recurrent expenditure. Nikiandika daktari ni muhimu sana ndio hospitali ifanye ni daktari, lakini kwa vitabu ya kihesabu inaandikwa kwamba umetumia pesa hiyo, umeiharibu sana kuandika watu kazi badala ya kuitumia kwa maendeleo, ilhali maendeleo nzuri zaidi kwa kilimo ni mafunzo. Kwa shule ya chekechea na ile kiufundi ni mafunzo, kwa hospitali ni daktari, wauguzi wale wanapeana service. So hiyo ni changamoto ambayo nimeiona kwa devolution kwamba tutafanyaje ili tutoe hii essential services iwekwe kama development, ili nikiandika daktari isichukuliwe kama nimeharibu pesa. Hiyo ndio kitu tu changamoto nimeiona, na changamoto la pili ni pesa na hiyo formula, na tunaomba kwamba maybe tukienda ile formula nyingine, sisi wenye tuko nyuma tuweze kuwekewa nini kiwango nzuri. Lakini hata na hayo tuko na pia changamoto ya ufisadi kidogo, watu wanasema nimesumbuliwa, lakini hiyo sisi kama counties tuko na uwezo ya kuifunga. Mimi pia nimeamua kuitumia teknolojia kama ndugu yangu hapa Kang'ata pia yeye amefanya mambo mazuri sana kwa teknolojia. Mimi pia niko kwa hiyo safari kuhakikisha kwamba natumia teknolojia ili kupunguza ufisadi. Unajua, ukitumia teknolojia hakuna watu kukutana ili wapeane pesa. Watu wanafanya kazi kwa mtandao, au utakuwa unamjua ule, au utakuwa unamuitisha pesa, kisha sasa maendeleo inaweza kuenda kwa haraka.
Naam, Bwana Kang'ata, labda wewe mambo yako ni tofauti kidogo kwamba kaunti yako ina miungo msingi, samahani, infrastructure labda bora kushinda ya kaunti ya gavana wa Elgeyo Marakwet. Tofauti hizi zinachangia vipi katika juhudi zako za kuwapatia wakazi wa kaunti yako huduma wanazozihitaji?
Niseme ya kwamba mashida ambayo yako Murang'a ni kama tu yale ambayo yako katika eneo yote ya nchi. Diposa lazima tutie bidii ili tuweze kusukuma wananchi mbele. Kwa mfano kama ni ukosefu wa healthcare, hilo ni changamoto ambalo najua bila shaka rafiki yangu ako nayo, mimi niko nayo na kila gavana ako nayo. Ndiposa sisi ambao tumetoka eneo la Murang'a, shida kama hiyo ilibidi tuanzishe bima ambayo inaitwa kwa kimombo Kang'ata Care. Imewapatia takriban wananchi 20,000 households ambao kwa hivi sasa wana hiyo bima na naweza enda wapate matibabu ya bure kwa hospitali ambazo ziko nje ama ziko ndani ya Murang'a, za kibinafsi ama za umma. Pilipili la pia utapata kuna shida, kwa mfano mambo inahusu ukulima. Najua nchi iko na wakulima wengi, na sisi basi ikabidi tukaanzisha ile mradi wa minimum guaranteed return ambao rais wetu His Excellency William Ruto wakati wa campaign aliweza kuambia wananchi serikali yetu ya UDA ituanzisha huo mradi. Basi sisi tumeanzisha katika nyanja mbili, maembe kuangazia wakulima wa mahali kuna ukame, na pande za juu ambazo ziko karibu na mlima maziwa. Takriban mkulima wa Murang'a anapata shilingi 50 kwa kila kilo ya milk, na hii inatokana haswa na huo mradi ambao uliweza kusukuma bei ya maziwa juu. Wale wa maembe walikuwa wanauza kilo moja shilingi 3, shilingi 2. Tukakuja na huo mradi, kwa hivi sasa waliuza takriban kilo moja 23, na mashida zingine ambazo ziko huko kwetu Murang'a.
Naam, umeongelea jambo ambalo limeongelewa sana na rais pale jana katika hafla ya ufunguzi wa kongamano hili kwamba jambo kubwa ambalo pia linapinga maendeleo katika kaunti ni jambo la ufisadi. Je, unachukua mbinu gani ili kuziba mwanya ama mianya ambayo pesa ambazo hela zingetumika kwa kuwasaidia wakazi wa kaunti yako ili zifanye kazi ambayo zinastahili kufanya?
Asante sana. Kile la kwanza ningependa kusema kwamba hii ufisadi imekithiri sana kwa public service na imekuwa kwa miaka mingi sana. Kuimaliza sio rahisi, na hata mimi sitasema ni rahisi. Ile kitu ningetaka kusema ni kwamba tukishikana wote, wananchi na maofisa wa serikali, wale wako na nia, tutakuwa tunaweza. Na nimeshukuru sana rais kwa sababu ameweka tone ya set the tone on the top, at the top, ambayo ya kwamba ufisadi tuimalize. Kwa sababu gani? Ufisadi, ukienda hospitali unaweza ukakosa dawa na ukaweza ukakufa kwa sababu daktari ama ule ako pale ameiba dawa. Hiyo ni ufisadi. Ukienda mahali mtu anataka kuanzisha biashara anaitishwa hongo ili apewe leseni, hiyo ni ufisadi. Hizo zote ndio zimeumiza Kenya sana, hata kupata foreign investors. Na ile kitu mimi nimeamua ni kwamba nataka nifanye ile inaitwa digital transformation. Nataka niweke hii kutumia mitambo ya kisasa, kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba unaweza ukapata services yako online bila kuja kukutana na watu. Ya pili, kwa mambo ya projects, tumesema tunataka tufanye a very transparent way ya kufanya procurement yetu, na sisi tumeenda online kila kitu 100% ili tukuwe na transparent way. Na mwisho tumeamua kuweka wananchi wale wanaitwa project management committees. Tumewapatia training ili wakati project inaendelea, kama kuna ule anataka kukata kona, anataka kufanya kazi vizuri, wananchi wenyewe wanatoa ripoti mapema hata kabla maofisa hawajafika, ama kama ameshikana huyo contractor ameshikana na maofisa wa serikali kuharibu project hiyo, sasa wananchi ndio wanatoa ripoti kupitia kwa ile project management committee. Tukitumia hiyo mbinu tutapunguza Ufisadi mwingi kwa njia mwingi, kwa sababu wananchi sasa watachukua jukumu, watachukua kwa mikono yao kuhakikisha kwamba project yao inakuja vizuri. So mahali nyingi sana ambayo ufisadi inafikia kwa counties ni uwizi wa dawa, ni uwizi wa pesa ambayo ile revenue ile inakuwa collected, na pia kwa mambo ya projects. Na hapo ukiweza hapo utakuwa umemalizana na ufisadi kwa kaunti zetu, na ile mambo ya land rates, hiyo yote inawezwa na mambo ya digitization. Kwa hivyo ningependa kusema pia kwamba national government ama ile taasisi za serikali ikiamua kufanya kazi zake kwa mbio sana, kwamba ukipatikana unashikwa, unapelekwa kotini haraka, unapikwa faini ama unapelekwa korokoroni, inamaanisha kwamba watu wataogopa. Lakini watu wakiwachiliwa sana, inamaanisha wanaweza wakaendeleza. But ile mtu muhimu sana kwa hii mambo ya ufisadi ni mwananchi mwenyewe, ule anapatiwa huduma. Ukikubali kupeana, basi sasa wewe unazoesha hao watu. Lakini tukikataa wote ya kwamba hakuna kupeana hongo, hapo ndio tutaweza. Na nchi zote ambayo imekuwa developed kutoka China wapi, waliweza kwanza, hata Singapore waliweza ufisadi kwanza. Kwa hivyo sisi tunasema kama magavana tutakuwa champions kusaidia rais, kusaidia yeye, na mimi kama chairman ya ICT nimetoa hakikisho kwamba tutatafuta yale solutions mzuri, alafu tunapeana kwa kaunti zetu 47. Tukipata solution ya revenue tunapeana, tukipata solution mzuri ya dawa ya IT system tunasungusha kwa all the 47 counties. Kama sasa Safaricom tumefanya na ile inaitwa My County App. Hiyo yote tunataka tujaribu kupunguza uwezekano wa ufisadi kutokea kwa kaunti, tuchunge pesa zetu za kaunti, alafu pia wananchi wetu wapate huduma bora zaidi na kwa haraka, kwa sababu tukifanya pia ufisadi ikienda chini, inamaanisha investors pia wanakuja mbio, na wale vijana wetu wengi wamekosa kazi. Ukiitisha investor hongo, ni kama umenyima vijana wetu kazi. Kwa hivyo tunataka hongo iende chini, investors waje kwa wingi, na wakifika hawa investors sasa ndio watafanya kufungua employment ya vijana wetu ili tufanye vizuri. Na ningependa kujisii kila mmoja wetu, wale wamepewa jukumu kwa serikali, kwa private sector, ya kwamba wakati unachukua hongo unataka kunyima kijana mwingine kazi, unataka kuharibu biashara, ili sasa hakuna wanabiashara wengi wanaanzisha biashara, na mwisho utakuwa umeharibu uchumi wa nchi hii.
Na Gavana Kang'ata Irungu, labda utueleze tu wewe mwenyewe, kaunti yako ishaanza kutumia mifumo ya kidijitali kupatia wananchi huduma wanazohitaji. Je, njia hii inakusaidia vipi katika juhudi zako za kukabiliana na ufisadi? Na vile vile labda utueleze tu, umekuwa katika seneti, sasa umekuja katika upande huu mwingine. Ukilinganisha pande hizi mbili za ugatuzi, unaona kwamba tunaendelea vipi? Tukiendelea labda kwa miaka mingine 10 ya ugatuzi, mambo yatakuwa vipi?
Nianze na swali lako la kwanza. Bila shaka hizo njia za kisasa zimesaidia sana Murang'a. Kwa mfano, imefanya gharama ya kuendesha serikali iende chini. Tuanzie na hospitali ya Murang'a ambayo ndio ile kubwa kabisa katika Murang'a County. Mbeleni lazima tulikuwa tunatumia takriban milioni kama 3 kila mwezi kununua makaratasi. Utanunua kitu kama makaratasi ya kuandikia wagonjwa, ndio medical card, utengeneze makaratasi ya x-ray, ya kuandikia watu madawa. Hiyo makaratasi yote kwa hivi sasa hatutumii, tunatumia machine. Basi tumeokoa wananchi pesa. Pili, katika revenue collection, ilikuwa wale wanachukua pesa hata wanaweza pata shida katika kazi yao, kwani wamebeba takriban pesa nyingi, wako mahali ambapo ni mshike mshike. Kwa mfano kwa kware ziko ndani kabisa. Kuna hata wakati walikutwa na wakora na wakanyang'anywa pesa, lakini sasa hiyo mambo imeisha, kwani watu wanalipa na simu, na kwa hivyo basi hakuna mahali utapata shida kama hizo. Hiyo imefanya pia mwananchi awe na njia ambayo ni nyepesi katika wakati anafanya kazi yake. Kwa mfano wale walikuwa na apply single business permit ama liquor license, ama kwa hivi sasa wale wana apply lands permit, mtu ana apply akiwa kwake nyumbani, hata toka kwa mfano Katanga aelekee Murang'a ama atoke Kiharu aelekee Kandara, Akiwa tu kwake ata apply na atapata documents zake, na hiyo itafanya wawekezaji wengi waje Murang'a, kwani wanaona ile kwa kimombo tunaita ease of doing business, kufanya biashara Murang'a ni wepesi. Pia kunafanya record zipotee. Utakuta kwa mfano hivi sasa kuna nyumba ilianguka hapo Murang'a ikaua watu takriban 9. Mainjinia wakuja wakauliza ziko wapi stakabadhi ambazo zilipitisha hii nyumba, lakini kaunti haina, kwani wakati ilikuwa inapita hakukuwa na hiyo makaratasi. Kwa hivi sasa ingekuwa ni mtu ambaye amepewa building plan kwa hii serikali mpya, ingekuwa tunaona mpaka mahali hizo documents zilikuja na ile ilizipitisha na mambo kama hayo. Basi hiyo inamaanisha kutakuwa na ajali chache mno ukilinganisha wale ambao walifanya hayo mambo hapo mbeleni. Swali la pili nauliza ni kulinganisha seneti na ugavana. Niseme kila nyumba ina kazi yake. Seneta kazi yao ni kuuliza maswali na ni sawa, na sisi ni kuendeleza maendeleo. Na mimi ningeomba wagavana na seneta tufanye kazi pamoja. Thank you.
Naam, asante sana gavana wa Elgeyo Marakwet na gavana wa Murang'a kwa kuongea na sisi. Tumekuwa tukiongea na magavana hawa ambao wanahudhuria kongamano hili la ugatuzi ambalo linaadhimisha miaka 10 ya ugatuzi kutoka katika Eldoret Sports Club. Tutajiunga na magavana wengine mjadala huu unapoendelea. Nikurudishe kwako studio. Asante.